Baada ya kukaa nje takriban miezi miwili, mchezaji wa kikosi cha Azam FC Yahya Zaydi Omar amerejea tena kwenye kikosi na kuanza mazoezi rasmi. Zaid alikuwa nje ya kikosi kutokana na majeraha ya goti na kwenda kufanyiwa upasuaji nchini Afrika Kusini, hivyo amerejea katika mazoezi. Hii tunasema ni faraja kwa mashabiki wa Azam FC, kiungo Yahya Zaydi Omar.
Yes, ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye msimu uliomalizika 2023-24 walikuwa kwenye kiwango bora sana akiwa ndani ya kikosi cha Azam FC. Mchezaji ambaye ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao walipandisha performance zao kwenye msimu uliopita na ukilinganisha na msimu wa nyuma yake ni pamoja na Yahya bin Zaid ambaye last season alikuwa ni moja kati ya key player kwenye eneo la kiungo, na moja kati ya majukumu ambayo alikuwa anafanya ni pamoja na kutuonesha upande wake mwingine wa pili kwamba ninaweza nikatoka kwenye eneo la kuwa kiungo mshambuliaji na nikarudi kuwa ni kiungo mzuiaji, lakini nikaichezesha pia timu kutokea kwenye ile eneo la chini ambalo naweza nikawa nipo karibu na walinzi wa kwangu, kwa maana ile back four ama back three ambayo Dabo alikuwa anaitumia, yeye akiwa anaweza kupiga pasi ambazo zinaweza ikazalisha shambulizi kutokea kwenye ile eneo. Kurejea kwake ni faida kwa Azam FC na inaenda kuongeza ushindani kwenye nafasi ya kiungo ambayo inao pia wachezaji wengine ambao ni wakubwa na wameshakuwa na nyakati nzuri kwenye baadhi ya mechi ambazo wamecheza, na huo sasa unaweza ukawa unampa ugumu zaidi mwalimu Rachid Taoussi kuona nani ambao anaweza akawa anatumia zaidi kwenye eneo la kiungo.